Let me just speak a word on behalf of the servant of God,
Ya mtumishi wa Mungu. Manake Bishop aliniambia pale hajafika bado mtumishi.
because Bishop told me that he's not yet here.
Nikasema wow, ai, Mungu amenipa nafasi.
He said, well, the God has just given me the opportunity.
Amen. Mwambie jirani kuna nafasi nyingine unapewa na Mungu mwenyewe.
So tell your neighbor, it's only God who gives.
Nilikuwa naangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo.
So I was trying to look at the book of Matthew.
Kuna vitu vya kuangalia pale.
There are some good things to look at there.
Kwenye kitabu kile cha Mathayo, Yesu alizungumza Mathayo 5, Yesu amezungumza sana kuhusu kanuni za kuishi.
The book of Matthew, Matthew chapter 5. So Jesus spoke about the principles of life.
Lakini ukumbuke Biblia inasema kwamba Yesu alizaliwa katika Agano la Kale,
But you should remember that the Bible says Jesus was born in the Old Testament, and he worked and fulfilled the whole Testament without sin.
alafu akatembea na kutimiza agano lote bila kutenda dhambi. Bila kutenda dhambi. Akalitimiza lote.
And he fulfilled the Old Testament without sin.
Kwa kuna mambo mengi alikuwa anatembea katika ile fulfillment ya Old Testament
So that means he was working the fulfillment of the Old Testament with the principles and law.
na kanuni na sheria zake. Na unapoangalia katika hii Mathayo 5
And when we look at the book of Matthew chapter 5,
mpaka Mathayo 7 mwishoni,
from Matthew chapter 7,
ukisoma pale, ndio maana utasoma mwishoni sema ikawa yeye alipomaliza, mstari wa 28 anasema 6 7 28 anasema alipomaliza maneno haya yote, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao.
if you're going to read there, that's why you say when he had done with all, so he was teaching like the one with,
Alikuwa anafundisha kama a person with authority.
so he was, alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri.
Alikuwa azungumzi kama waandishi wao.
So he was not talking like,
Unajua Yesu Kristo alikuwa hazungumzi hata loudspeaker.
Jesus was not speaking with a loudspeaker.
Na mazungumzo yake yeye alikuwa ni mazungumzo ya taratibu sana.
And his preachings were very simple.
Biblia inasema hapa alikwenda mlimani akatafuta sehemu nzuri akakaa.
And the Bible says that he went to the mountain, found a good place and sit down.
Na alipokaa kwenye jiwe, sijui ni kwenye jiwe au ni majani,
I don't know if he sat in the grass or the stone.
lakini alikaa mstari wa 8 ule anasema mstari wa 5 mwanzoni akasema alipokaa mlimani, alipanda mlimani na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha.
He said that. So the disciples came and he opened up his mouth and started to teach them.
Simple. Alipanda mlimani akatafuta mahali akakaa.
He went to the mountain and find a place and sit there.
Na baada ya kukaa wanafunzi wake wakamjia,
And after sitting there, the disciples came.
wakamzunguka. Of course ilikuwa ni multitude, wengine wakakaa huko chini.
So it was a multitude. Others sat down there.
Akafungua macho, kinywa, akaanza kusema nao.
And he opened up his mouth and started to talk to them.
Hakuanza kupiga sana maneno mengi.
So he didn't start to speak a lot of words, but he was speaking in a katika njia mfumo wa points.
Alikuwa anazungumza in a point form. Na kwa nini alikuwa anazungumza namna hii?
And why he was speaking like that?
Yesu ni mtu ambaye hakutaka kupoteza maneno.
Because Jesus is the person who didn't want to lose words.
Alitaka kila neno analolizungumza liwe lina maana na liwe linajenga.
He wanted every word that is going to speak may be meaningful and being constructive.
Unajua kwa sababu tumekuweko katika maofisi na unaandika mabarua mengi,
For us who have been in offices and writing a lot of letters,
kuna kitu ambacho unaweka akiba, yani ni muhimu sana kufanya budget.
so it is very important for you to have budgets.
Na unakuwa makini kufanya budget ya maneno.
And you become very careful by budgeting your words.
Unajua kila neno unaloliweka pale liwe lina maana.
You do that, that every word that I'm going to put it here, it must have meaning.
Kwa hiyo maneno mengi unayaacha.
So you leave those many words.
The is, nini nini, futa futa yale, unaondoa yale vitu.
So such words, you just remove them.
Na maneno yasiyo maana unaachana nayo.
And the words which doesn't have meaning, you just take them off.
Kwa hiyo unaandika fupi, lakini kila neno lina maana yake.
So you write a short paragraph, but with a very powerful meaning.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mama mmoja nilimwandikia barua, alikuwa anakwenda mahali serikalini.
So I wrote a letter for a certain woman.
Alipokwenda kwa katibu mkuu, alipoisoma akamuuliza,
So when he went there to the general secretary, he asked, who wrote this letter for you?
nani amekuandikia barua hii? Akamwambia mchungaji wangu.
And said, my pastor.
Akasema, "Ese jamani, mwandishi mzuri.
So he's such a good writer.
He is not wasting words.
Hapotezi maneno.
Kila neno lina maana.
Every single word has meaning.
Na hata katika kuhubiri, na hata katika kuzungumza.
Even in preachings, even in speaking.
Ukizungumza maneno mengi unajikwaa.
If you speak a lot of words, then you're just going to stumble.
Lakini maneno machache yenye nguvu na kila neno lenye maana, unakuwa na sifa maalum.
But some few powerful words, and every word which has meaning, then you have a good character.
Sema amen. Sasa Yesu hakupenda kupoteza maneno.
Say amen.
Kwa hiyo hii sema nalizungumza katika point form.
So Jesus didn't like to waste words. So I said that It's
Ukiangalia naanza kusema heri walio maskini wa roho.
say that blessed those poor,
Akaqualify ile statement kwa kusema maana ufalme wa mbinguni ni wao.
and he qualified the statement.
Akawapa matokeo ya kuwa maskini wa roho.
He gave them the results for them to be poor.
Unapata nini? Hakuanza kuelezea heri walio maskini wa roho. Yaani maana yake ni kwamba wale ambao wananyenyekea, ambao wako hivi na hivi, hao ndio wanaitwa maskini wa roho.
So that means those who they're humble, they're like this, that's for us,
Hii ni ya kwetu sisi, kwa sababu tuna wakati wa kupoteza kwa maelezo mengi,
because we have a lot of time to waste many words.
lakini yeye alikuwa na miaka michache ya kuhubiri.
But he had few years to preach.
Kwa hiyo maneno yake lazima yawe mafupi, yanaokolea moyo na point aieleweke mtu, alafu na lile neno nalozungumza lieleweke pia, na matokeo yake yajulikane.
So his words must be few, so that my word and the points may be understood, and the results must be also revealed.
Kwa hiyo ukiangalia hapa,
So if you look here,
heri wenye walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni nini?
blessed are the poor, because the kingdom of heaven is theirs.
Ni wao. Akamaliza hiyo, akaenda pili, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika, kwa sababu wengi walikuwa na huzuni, wengi walikuwa wanaonewa, wengi walikuwa na matatizo mengi, wengi walikuwa na mashaka, walikuwa wanadharauliwa.
So blessed are those they had a lot of problems. They had doubts.
Kwa hiyo walikuwa na mioyo yao imekufa.
They were despised.
Hata wanafunzi wake wenyewe walikuwa wanaona kama vile watu wanawacheka, mnaambatana na mtu kama huyo atawapa nini?
Because even the disciples, what will he serve?
Ile neno alilouliza Petro kama tutapata nini, walikuwa wameshasikia watu wengine wanauliza mtapata nini?
So they heard the outside. Some people were asking, you walk with Jesus.
Unajidai unafanya kazi ya Mungu sio na nini, mnafuata na Yesu atawapa nini? Hamna mshahara gani? Mnalipwa kiasi gani?
You have no salary. How much does he pay you?
Wakigeuka hivi, wanasheria wapo, wale waandishi na Mafarisayo wapo na Masadukayo wapo, wanawachapa kwa maneno.
So when they turn, the lawyers there and the Pharisees, they hear and challenging them with words.
Mioyo yao ilikuwa imeumizwa sana.
So they had mourn hearts.
Amen. Kwa hiyo walitaka faraja.
Amen. So they wanted comfort.
Ndio maana akawaambia ile neno, heri wenye huzuni.
That's why he told them, blessed are those who are mourn.
Isaya akasema huzuni na kuugua vitakimbia,
And Isaiah said that the mourn and sick will just run off.
furaha na kicheko vitakuja unapokuwa ndani ya Yesu Kristo.
Then the joy and laughter will come when you're in Jesus Christ.
Sasa kwa sababu wale watu walikuwa na huzuni, ndio akamwambia hilo neno.
So because they were mourn,
Lakini akamwambia matokeo yake, maana hao watafarijika.
and he told them also the results, because they will be comforted.
Watafarijika.
They will be comforted.
Akasema heri wenye upole,
He said, blessed are the meek.
maana hao watarithi nchi. Unajua mtu akiwa mpole anakuwa kama mjinga mjinga hivi.
You know, when you're meek, sometimes you become like a fool.
Lazima mkali, sio na changamka changamka. Sio unakuwa mpole mpaka sasa unaonekana kama inakuwa kama upole ni ujinga.
So it seems like meekness is sometimes like foolish.
Anataka unatembea umekunja uso unakuwa mkali. Ah, jamaa yule mkali yule, ndio sasa watu wanaona afadhali.
So you're walking like you're grooming,
Lakini mkali hana urithi katika neno la Mungu inasema.
but that one who is too groomed, tell your neighbor, such kind of man doesn't have inheritance, but the meek one shall inherit the earth.
Mwambie jirani yako, mkali hana urithi. Mpole atarithi nchi. Sema amen. Na kweli kuna watu wapole mpaka unawatamani.
You see, and there are some people who are very meek till you desire to be like them.
Maana hata ukimwambia neno gumu anakuambia hamna shida ndugu yangu, hamna shida.
Because even if you took a tough word to them, they say, no problem.
Hii ni mpaka kuna mmoja tulikuwa naye, ukiambia sasa umeamkaje? Yesu tu.
There was someone who said, how have you woke up self?
Umeshindaje leo?
Jesus.
Ni Yesu tu.
And how was your day? You say, oh, it's just Jesus.
Alafu kama unasikia njaa, Yesu tu.
Do you feel hungry? Oh, just Jesus.
Yaani mpaka mimi nilikuwa hata tukitaka kukutana naye nikimuona namkwepa.
So even when I was about to meet him,
Alikuwa mpole, alafu sasa anakujibu vizuri, yani mpaka unaona aibu.
he was very meek and he used to respond very good.
Kwa sasa ili kuondokana na kero ile, kimuona kuja pale unapiga njia, unapitia upande mwingine.
Just for you to escape the problem. If you see he is there, then you just find another way.
Sasa akikuona ni brother Ryoba, brother Ryoba, ndio na oh, ish.
If you see, you say, oh, Kaka Ryoba.
Ndio nakuja. Ambia, vipi mzee?
So you just go back. Hey, how are you doing?
Mambo Yesu tu.
He said, oh, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani hivyo.
Just like that.
Nikasema Mungu naomba unisaidie niwe kama fulani.
I said, God, help me please to be like this man.
Yaani huwezi utamuudhi vipi? Yaani hata ungejaribu kumuudhi utakuwa unajiudhi mwenyewe.
How are you? So even if you try to quarrel with him,
Hata ukimwambia una akili, mbwa, ng'ombe, kila kitu, anakuambia aba ni Yesu tu.
even if you tell him you're just like a cow, he said, oh, it's just Jesus.
Yote anachukua Yesu. Sasa yote anachukua Yesu. Mimi sina shida.
So, oh, Jesus will take all things. I have no problem.
Yeye kamuuliza maana yake mtu akinisema neno baya namrushia nani?
Say, that means if you speak bad to me, just put it to Jesus.
Yesu. Akinisema namrushia nani? Yesu. Mimi nakuwa huru kwa sababu ukibeba yote hayo utaumia.
Then I become free. Because if I'll carry all those things, I'll be hurted.
Huzuni kwa sababu Wenye heri wenye upole, maana wale watairithi nchi.
So blessed are the meek, for they will inherit.
Yule jamaa mimi na hakika kabisa atarithi nchi.
And I surely believe that man is going to inherit the earth.
Hana mikeke mikeke, lakini ile siku yana atakapoonekana atatawala.
So that day is just going to reign.
Sema amen.